Simba Sports Club yatinga hatua ya robo fainali shirikishi kibabe baada ya kutoa draw na Bravo pale Angola. Simba imeweza kujihakikishia kuingia katika hatua za robo fainali baada ya kujikusanyia pointi 10, ikiwaacha nyuma Bravo kwa pointi, wakiwa na pointi zao sasa watakuwa na pointi 7. Yes, Bravo alikuwa na pointi 6, Simba wakiwa na pointi 9. Ilikuwa ni hatari sana kwa klabu ya Simba kama endapo angefungwa na Bravo, basi wote wangekuwa na pointi 9 na wangekuwa wameingia matatani kuelekea katika hatua za robo fainali katika kombe la shirikisho. Basi Simba imejitoa katika ubwege, imehakiki kwamba ni timu ya kwanza Tanzania sasa kuingia robo fainali pasi na shaka, na imebakiza mechi moja ambayo itaicheza hapa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa na timu ya St Constantine ya Tunisia na Algeria nafikiri. Sasa pale ndipo ambapo Simba itajihakikishia kwamba inaingia katika hatua za robo fainali kombe la shirikisho katika nafasi ya kwanza au nafasi ya pili. Lakini ni furaha sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba timu ya Simba imehakiki kwamba inaingia katika hatua za robo fainali. Tuiombee Simba Sports Club iende mbali zaidi, icheze fainali na ikiwezekana ilete ndoo hapa Tanzania. Ikileta ndoo itakuwa shangwe kweli kweli, kwa sababu kuhakikisha kwamba tunaleta ndoo ya kombe la shirikisho, tumeitangaza Tanzania, tumeitangaza klabu ya Simba, tumehakikisha kwamba tunamheshimisha Daktari Samia Suluhu. Huu mwaka wa Samia Suluhu Hassan bwana, mwaka mzuri kabisa ambao yeye anaenda kuhakiki kwamba anapata kura nyingi za uhakika za kuingia Ikulu mwaka 2025 mpaka 2030, lakini pia ndio mwaka mzuri sana wa kuhakikisha kwamba klabu zetu zinapanda na mashindano mengine tunaingiza timu nyingi zaidi. Yes, hii ni Simba Sports Club ikiwa imejipatia goli lake zuri kabisa kwa Lionel Mbinda anaitwa Bida, Lionel Mbida Ateba. Huyu kijana mzuri sana ambaye yuko kwenye klabu ya Simba amehakikisha kwamba amelifunga goli katika dakika ya 69 hivi, ameipachikia goli la kusawazisha Simba Sports Club. Ya bwana we, raha ya mpira bwana ni hii, kupata matokeo. Leo Watanzania wote wana furaha kubwa kuwa timu zao zote zimecheza jana na zimeleta matokeo yaliyoleta matumaini. Huyu ni Comrade Ali Mafuta. Ya, endelea kuburudika na beat ya Comrade Ali Mafuta uweze kujifurahia zaidi maisha, na nenda ka subscribe channel ya Comrade Ali Mafuta TV katika YouTube TV. Yes, tuendelee kupata habari mbalimbali, tuendelee kupata taarifa, tuendelee kupata burudani na habari za biashara. Karibu sana Comrade Ali Mafuta TV. Huyu ni Comrade Ali Mafuta ambaye anatambulika zaidi kwa jina la Pacome wa Mchongo, Pacome wa Mchongo, Pacome wa Mchongo. Karibuni sana.